Jioni njema msikilizaji, Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa pamoja na ni wiki nyingine, mwezi mwingine mpya ndani ya neno la himizo. Hili ni neno wadieni kila siku ya wiki kuanzia saa 10 dakika 50 hadi saa 10 dakika 56 ndani ya kipindi cha Mavuno. Jina langu ni BensonMwanza, karibu tuweze kupata hili neno kwa pamoja. Leo nasoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 11 na pia nitaanza 10 hadi 12. Yesu akasema, waketishe watu, na mahala pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadri walivyotaka, maana chakula kilikuwa kingi pale baada ya Yesu Kristo kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Msikilizaji, jioni ya leo tu ningependa kuzungumzia shukran na uweza wa nini utendeka wakati unapomshukuru Mwenyezi Mungu. Na ikiwa ni mwezi mpya, Mwenyezi Mungu ametuwezesha na kuna mengi ya kumshukuru. Na pale unapoangalia hapa, hii ni hadithi wengi wetu tunaijua, ni kuhusiana na pale Yesu Kristo alipokuwa nyikani akiwahubiria watu, akiwafundisha neno la Mungu. Na ikafika wakati wale watu wakawa wamechoka, na pia wale watu wakawa na njaa, maana hapakuwa na mahala ambapo angeweza kununua chakula. Na kulikuwa na kijana mmoja alikuwa na mikate michache na samaki wachache, na Yesu Kristo pale akaambiwa kwamba pale kuna mmoja aliyekuwa na ile mikate. Lakini jambo nataka tuliangalie jioni ya leo ni kwamba Yesu Kristo alipoipokea ile mikate na wale samaki alifanya hivi. Basi Yesu akaitoa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi na kadhalika katika wale samaki kwa kadri walivyotaka. Na Yesu Kristo si eti kuna jambo alifanya tofauti. Ndiyo, alifahamu ya kwamba yeye ni Mungu na alikuwa na uwezo wa kubadilisha ile mikate na iwe mingi. Alikuwa na uwezo wa kubadilisha wale samaki na wao wengi na wale watu wa kule. Pia alikuwa na uwezo wa kuitisha kutoka mbinguni chakula cha wale watu kuweza kula, lakini hakufanya vile. Kwa sababu gani? Licha kwamba alikuwa mwanadamu 100%, alikuwa Mungu 100%, alitambua ya kwamba kuna Mungu Baba na ambaye kila mmoja anastahili kutambua kwamba yuko Mungu na huyu Mungu ndiye muweza wa yote. Na Yesu Kristo alikuwa amegundua hii siri, na ndiposa pale jambo la kwanza unafaa kuelewa, unatoa shukrani kwake Mwenyezi Mungu kwanza unapotambua kwamba kunaye Mungu na ambaye anayekuwezesha kufanya yote. Na Yesu Kristo alitambua hili, na ndiposa unaona anashika ile mikate, anaangalia mbinguni, anainua juu na anaanza na kumshukuru Mungu. Kisha pale ile mikate na wale samaki wanaongezeka, na anawapea wanafunzi wake, anawaambia wagawieni hawa watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu alimtambua Mwenyezi Mungu na hivyo akamshukuru. Hivyo maisha yetu msikilizaji, tunastahili kutambua kwamba kuna Mungu na kisha tunamshukuru. Lakini pale wengi wetu tunajipata tunatambua mali zetu, tunatambua kazi zetu, tunatambua mambo na ambayo tumeyafanya kwa nguvu zetu, na hivyo tunasahau kwamba kuna Mungu atuwezeshaye kufanya haya yote. Na katika hiyo hali ulio, unachohitaji jioni ya leo ni kumshukuru Mungu kwa sababu unapumua, ni kumshukuru Mungu kwa sababu ya yale yote amekutendea, na pia mshukuru Mungu kwa sababu yeye ni Mungu. Kwa sababu gani? Ebu wakati wa COVID-19 tembea hospitalini, tumetazama kwenye televisheni, tumeona kwenye taarifa kwamba mitungi ya gesi ya oksijeni haiko tena hospitalini. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu wanasaidiwa kupumua, wanasaidiwa kuuziwa ile oksijeni, hawawezi wakaipumua jinsi wewe unaipumua. Na ilali wewe Mwenyezi Mungu amekuwezesha, amekupa nguvu hata kwenda katika huo mjengo, amekupa nguvu ya kufanya hiyo biashara, amekupa nguvu ya kufanya yote na ambayo unaoyafanya, na pia amekuwezesha kuwa na akili timamu. Lakini wengi wetu tunaona yale masomo na ambayo tumesoma, tunaona ile bidii tuko nayo, tunaona mambo mengi na ambayo yanatuelekea sisi wenyewe, yaani haya ni sisi tumetenda, si Mungu ametenda. Lakini jioni ya leo nimekuja kukwambia hivi, kuna nguvu katika kumshukuru Mwenyezi.
Mwenyezi Mungu. Angalia kilichotendeka wakati Yesu Kristo alipomshukuru Mungu, wale samaki na pia wale ile mikate iliongezeka. Kwa hivyo msikilizaji, katika shukrani na katika kumshukuru Mungu kunakuwa na ongezeko la kiungu, ongezeko na ambalo wanadamu hawawezi wakaelezea. Wale watu ungewauliza nini kimetendeka, hawangeweza kuelezea. Kwa sababu gani? Kwa sababu akili zao tu zilikuwa zimeweza kuwekwa katika box, yaani zimekuwa na viziki, vimekuwa vimezuiliwa. Kwa sababu gani? Unajua, kwa sababu sina mtu katika serikali sitaweza kupata hiyo kazi. Unajua, kwa sababu sina godfather sitaweza kupata hiyo kazi. Lakini umesahau kwamba kuna Mungu na ambaye anawawezesha wote chini ya jua. Kuna Mungu na ambaye anasimama kwa ajili ya wote chini ya jua. Na kila wakati mimi hukuambia kwamba huyu Mungu ni mwema, na kwa sababu tunastahili kumshukuru kwa sababu ni mwema. Anawanyeshea mvua walio waovu na walio wema, kwa sababu hakuna siku hata moja ataweza kuweza kubagua. Wabagui. Ni Mungu na ambaye ni mwema kila wakati, na fadhili zake ni za milele na milele. Kwa hivyo tunastahili kumshukuru. Kwa sababu gani? Licha kwamba wewe umekuwa ukianguka katika dhambi, bado hajakuangamiza. Kuna rehema na neema zake. Mshukuru Mungu. Yesu Kristo alielewa hili, kwa maana yeye ndio alikuwa Mungu, lakini alielewa kuna Mungu, kuna Baba Mungu aliye juu mbinguni, na ni yeye aniwezeshaye kwa haya yote. Kwa sababu gani? Kwa sababu asipokuwa yeye aweke tik, sitaweza kufaulu katika lolote. Na ndiposa unamwona Yesu Kristo pale anapokuwa kwenye msalaba anauliza, Baba yangu, mbona umeniwacha? Kwa sababu gani? Kwa sababu alitambua yote atendayo anayatenda kwa uweza wake Mwenyezi Mungu. Na hivyo sisi wenyewe tunastahili kufika to that level, tuelewe ya kwamba yote tunayoyatenda si eti kwa sababu tumesoma, si eti ni kwa sababu sisi ni wema, si eti kwa sababu sisi ni bora zaidi, lakini kwamba Mungu ni mwema. Tunamshukuru kwa sababu yeye ni mwema, kwa sababu fadhili zake ni za milele na milele, kwa sababu rehema na neema zake ni mpya kila asubuhi, na ndio maana huangamii kila wakati unapotenda dhambi. Kwa hivyo unapomshukuru Mungu kunakuwa na ongezeko la kiungu katika maisha yako, katika hiyo miaka, katika hiyo kazi, mshukuru Mungu na utaona ongezeko. Katika hiyo biashara, mshukuru Mungu na utaona ongezeko lake Mwenyezi Mungu, ongezeko la kiungu. Vile samaki na wale vile ile mikate na wale samaki walivyoongezeka, Yesu Kristo alitambua hiyo siri kwamba ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza na kukubali kwamba ni yeye atuwezeshaye. Unapofanya vile, unaruhusu nguvu za Mungu katika maisha yako, na kuna mambo yanatendeka yasiyo ya kawaida, na kila mmoja atasimama aseme kweli ni Mungu. Na wewe utajua siri ni kwamba kwa sababu nilitambua kuna Mungu na nikamshukuru katika kila hali. Angalia hapa, wakati sisi hatumshukuru nini hutendeka? Angalia Warumi 1:21. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Kwa sababu hii ni kazi, ni mambo yasiyoonekana, mambo yake Mwenyezi Mungu. Mstari wa 21 na ambao nilikuwa nataka zaidi, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Na mstari wa 22 nasema hivi, wakijinena kuwa wenye hekima walipopumbazika. Kwa sababu gani? Hawakuweza kujua Mungu, hawakuweza kumtambua huyu Mwenyezi Mungu, hawakuweza kurudisha sifa kwake Mwenyezi Mungu, hawakuweza kumshukuru huyu Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Wakati unapomshukuru unamtukuza Mungu na unarudisha utukufu wake juu mbinguni. Maana anatuambia kwamba utukufu wangu sitaruhusu niweze kugawa na kitu chochote wala mwanadamu yeyote. Kwa hivyo Wakati unakosa kumshukuru Mungu, wewe haukubali kwamba kuna Mungu, haumtukuzi huyu Mwenyezi Mungu, na haya ndiyo hutendeka wakati moyo wako unakuwa hauna shukrani. Angalia, anasema hivi, bali walipotea katika uzushi wao. Uzushi utapata pale, unaangalia unaona kwamba haya yote nimeyatenda kwa nguvu zangu, haya yote nimeyaweza kwa sababu nimesoma vizuri, haya yote nimeyaweza kwa sababu wazazi wangu wako 1 2 3, haya yote nimeyaweza kwa sababu nilifahamu mtu fulani, haya yote nimeyaweza kwa sababu mimi huamka mapema. Hawa watu hivyo ndio hufanya, na walipomjua Mungu, ndio unajua kuna Mungu, lakini haumtukuzi huyu Mungu kama ndiye Mungu wala kumshukuru. Yaani wewe unaona nguvu zako ndizo zinazokuwezesha, wewe unaona wazazi wako ndio wamekuwezesha, wewe unaona ule mshahara wako ndio umekuwezesha. Lakini angalia hapa, walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikajawa giza, wasitambue kwamba kuna Mungu. Na pale ndipo kama walikuwa wamefanikiwa maishani, ile kufanikiwa kunaanza kupungua. Yaani unaanza kuuliza nini kinatendeka na huyu mtu, lakini shida iko pale, alikosa kumtukuza Mungu licha ya kwamba alimfahamu. Alikosa kumshukuru Mungu licha ya kwamba ya kufahamu kwamba Mungu ndiye aliyempa hizo nguvu, Mungu ndiye aliyemwezesha katika hilo. Yaani hakutambua kwamba kuna Mungu juu mbinguni, hakumtukuza, hakurudisha utukufu kwake Mwenyezi Mungu, bali angalia kilichotendeka. Walipotelea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikajawa na giza. Moyo unapojawa giza, moyo na ulio na upumbavu unapokuwa na giza, hakuna chochote kizuri kitakachoonekana katika maisha yako. Hakuna chochote kitakachoongezeka katika maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu humtukuzi Mungu na utambui kwamba kuna Mungu, na pili, kwa sababu haumshukuru Mungu. Mungu anachohitaji kutoka kwa mwanadamu ni yeye atukuzwe, ni yeye apokee sifa, ni yeye ashukuriwe. Ndio maana anatuambia ingieni malangoni mwangu na mioyo iliyojawa na shukrani, ingieni kwa kusifu. Yaani haya ni mambo yote na shukrani. Mlango wa kuingia kwake Mwenyezi Mungu ni shukrani, msikilizaji. Na unapokosa kumtukuza na kumshukuru, basi angalia results. Results ni kwamba utakuwa mpumbavu, utajawa na giza, hautaona mbele wala nyuma. Watu watakuwa wanashangaa what's happening with this person, na alikuwa 1 2 3. Yaani unafanya maamuzi na ambayo hayana hekima kabisa. Kwa maana ule mstari wa 22 unatuambia wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika. Yaani unajiona ukiwa mwerevu, unasahau kuna Mungu, na pale katika ule uwerevu wako, hapo ndio upumbavu unapoonekana. Msikilizaji na mtazamaji, mshukuru Mungu na mtukuze Mungu, na utaona maisha yako yakipanuka. Utaona ongezeko la kiungu na ambalo watu hawawezi wakaelezea katika maisha yako. Cha muhimu zaidi, mshukuru Mungu katika kila hali. Anatuambia kwamba kwa sala na maombi na shukrani, wacha haja zetu zijulikane kwake huyu Mwenyezi Mungu, badala ya kunungunika, badala ya kusema kwamba hakuna Mungu, badala ya kuasi Mungu. Mshukuru na umrudishie utukufu na umshukuru, na utaona maisha yako yakibadilika. Barikiwa. Jina langu ni BensonMwanza. Subscribe kwa hii YouTube channel na utakuwa unabarikiwa kila wakati. Bye.